Wakizungumza na ZBC baada ya kutembelewa na mbunge, akina mama hao wamesema licha ya viongozi hao kutambua na kuzifanyia kazi baadhi ya changamoto, lakini bado tatizo la upatikanaji wa udongo limekuwa ni usumbufu kwao, jambo ambalo linakwamisha shughuli zao za ufinyanzi. Sema kuwa kwa upande wa soko la biashara yao hiyo inaridhisha kwa kiasi kikubwa na kufanikiwa kusomesha watoto wao pamoja na kutimiza mahitaji yao mengine.
Zetu udongo wetu siku hizi umekuwa tabu, kwa sababu sisi kwa tunakochimbiwa udongo sasa hivi kushajengwa majumba mengi, kwa hiyo udongo unatuharibikia. Udongo tunapata si mzuri, unakuja hapa saa ingine unakula hasara, vyungu vinaduta sana sasa hivi, tofauti na waliokuwa wanafanya si wazee wetu na hapo zamani mwanzo. Lakini sasa hivi imekuwa changamoto kubwa, udongo unaupata unabahatisha tu.
Tunakula hasara, maana hiyo ndo kaida kazi ya biashara, ndo tunaendelea nayo hivyo hivyo, maana hakuna biashara iso mafanikio na hasara. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupatia mbunge ambaye anayetujali na anatuthamini na anaithamini hii kazi yetu.
Mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Mheshimiwa Ibrahim Hassan Ali Raza amewataka akina mama hao kwa kitu kimoja ili kuendeleza harakati za kimaendeleo.
Na kuangalia harakati zetu za haya mambo mnaofanya ya kutengeneza viungu, tunakwenda mbele zaidi. Mimi labda mlikuwa mmekuwa mmevunjika tamaa kuona kwamba uchaguzi umekwisha, mbunge kaapishwa, hatukumuona, lakini mujue kwamba mimi huwa nakwenda na malengo, nakwenda na kazi.
Wakazi wengi wa Kiembe Samaki mji mpya wamekuwa wakifinyanga vyungu na mikungu na vyetezo kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo baadhi ya wanaume hutengeneza majiko ya kupikia. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.